Umewahi kujiuliza hii swali kwamba ni kwa nini 90% ya wanawake wengi baada tu ya kuchukuliwa na wanaume zao mikopo unakuta yale mahusiano yanaanza kuchechemea, yanaanza kuchechemea, na usipokuwa makini unakuta mahusiano hayo yanavunjika. Na hii especially unakuta inatokea kwa 90% ya wanawake wengi wanaokuwa ndio wapo kwenye mahusiano ambayo ni machanga, even though unakuta na wengine bado wanakuwa hapo kwenye ndoa, mwanamke anakuwa anaona akimpa mwanaume wake hela ndio mwanaume anampenda, kwa unakuta naye anakuwa yupo kwenye kilevi cha namna hiyo. Je, na kama wewe ni muhanga, ni njia ipi ambayo unaitumia ili kujikomboa kutoka hiyo? Sijasema kwamba kuchukua mkopo kwamba ni kitu kibaya, hapana, ila ni kwa nini mahusiano huanza kuchechemea, unatakiwa ujifikirie hichi kitu ni kwa nini. Tukija kuangalia kwenye masuala ya imani, Mwenyezi Mungu alimuumba mwanaume kupambana, kutafuta kwa jasho, na vile vile aliumba kutawala, na mwanamke akapewa nafasi ya pili ya usaidizi. Sasa wewe mwanamke unavyoanza kumrahisishia mwanaume kazi, unakuwa unatarajia nini? Kinachokuja kutokea ndio unakuta mwenzako pale unakuwa umemsaidia kutafuta mahali, hawezi akakaa sehemu akawa chini ya mwanamke, hawezi akakaa sehemu akawa anatawaliwa. Kwa hiyo unajikuta anatoka nje kwenda kutafuta mwanamke ambaye hana kazi, hana lolote, anaenda kukaa naye, anaenda kumuoa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini, you need to wake up. Unapokuwa unafanya kitu kwa mwanaume wako, unatakiwa ukumbuke Mwenyezi Mungu alimuumbaje mwanaume. Hata kama tayari mmeoana, yaani mwanaume wako kidogo tu anakuja, baby, sijui mimi na shida ya hela kitu fulani, au tuchukue sijui mkopo, mmeoana, unakimbia maskini mama watu. Ukichukua mkopo anakupenda wiki moja, wiki mbili, wiki ya tatu sio mwenzio. Can you imagine? Maana wewe unamsaidia mwenzio, anaenda kuhudumia watu huko. Baadaye wewe unabaki unaanza kulipa yale madeni. Sijui ni vikoba huko unaanza kuhangaika wewe. Sijui ni mabenki huko, makato kama yote. Afu na bado tena ule watoto. We need to be serious. Unaanza kuhangaika na watoto, ada, sijui na vikorokoro gani, wewe huyo huyo. Can you imagine? Haujafa tu kuacha watoto wako wanaanza kuhangaika. Unatakiwa kufikiria hili swala jamani. Na kwenye swala la pili, unaenda kuchukua mkopo sio kitu kibaya. Kama huo mkopo unaenda kufanya mfano, unaenda kumalizia nyumba yako, labda imefika kwenye rent, unataka kumalizia juu, haina shida kwa sababu hiyo eneo mtakaa na ni kitu ambacho mmeanza wote, ni sawa. Lakini unaenda kuchukua mkopo kwa ajili ya vitu vinavyohamishika. My dear, jiwekee tahadhari. Mfano vitu vinavyohamishika, mfano biashara, sijui labda asilimia kubwa biashara, sijui unaenda kununua liana, sijui usafiri, sijui ni pikipiki, anafanya bodaboda, sijui ni kitu gani. My dear, hizo hela ambazo unajua zina biashara ya kuhamishika, make sure biashara na design hiyo mnaandikishana. Iko hivyo. Kwa mwanaume akichukua hela labda akafungua duka kwa ajili ya mwanamke wake, yule mwanamke ataambiwa kila siku atakuwa anapeleka nyumbani hela mauzo. Baada ya kufunga duka atamwambia mume wangu tumeuza kiasi fulani. Njoo kwa mwanamke. Mwanamke umechukua mkopo ukampa mwanaume, yaani nguvu za kuanza kumdaka kwamba hela ya mauzo iko wapi inakuwa ni ngumu sana sana sana. Yaani kwa asilimia chache sana ya wanawake wanaojiamini ambao wanaweza kusema hivi, hela ya mauzo ya leo iko wapi? Umefanya bodaboda hela iko wapi? Ili na wewe ujiokoe, kujiweka sehemu salama, andikishaneni. La sivyo utajikuta mwenzio unamsaidia anaoa huko nje. Mwenzio unamsaidia anaanza kutumia hela zako vibaya huko nje. Ili na wewe ujiweke salama kwamba chochote kikitokea na mimi nibaki salama na familia yangu ibaki salama. Andikishaneni. Kama umeshindwa, mtumie rafiki yako kwamba tunakopa hii hela, nakopa kwa kutumia nani? Labda ni rafiki yangu lakini anataka tuandikishane. Yaani make sure unatafuta mbinu za kuandikishana, kama ni ndugu, kama ni rafiki wa karibu, kama sijui ni nani, lakini make sure hizo era, huo ushahidi unakaa kwenye maandishi. Hii itakusaidia wewe hata kama mambo yakienda tofauti, mwenzio hata akisema anakuacha leo hii unakuwa umebaki salama. Ni sasa kwa mwanaume. Mwanaume akimfungulia mwanamke duka, hata mwanamke muda huo akawa amegombana akaenda kuanzisha maisha sehemu nyingine, yule mwanamke ataenda tu kuolewa kule, ataenda kuolewa kule, lakini huku mwanaume atabaki salama. Mali zake zitabaki sawa, hata kama zitapungua kidogo, kuna vitu vimeenda tofauti, lakini ana uwezo wa nafasi ya pili ya kuoa. Na wewe jiwekee nafasi ya pili ya kuolewa na maisha yakaenda, lakini sio kubaki na matatizo mengi kwenye moyo. Unaanza kufa, unaacha watoto wako wanateseka. We need to wake up on this. Huo ni ushauri wangu. So make sure unapochukua mkopo, uchukue mkopo kwa kitu ambacho kinaonekana kimebaki sehemu gani. Kama ni kitu ambacho unajua hela yake itakuwa imebase kwa mtu mmoja kuishika, yani kwamba anauza, anakuwa anashika yeye, andikishaneni ili uwe unajua kabisa ile hela baada ya muda fulani inarudi inaingia kule kulipa mkopo, kule kulipa vikoba. La sivyo, my dear, utajikuta una maisha magumu. Mwanaume hajaumbiwa kukaa chini ya mwanamke.
Na kingine ambacho unachoweza kufanya labda umkute na yule mwanaume ni Mwenyezi Mungu amembariki, ana juhudi yake binafsi ya kupambana kufanya biashara and so on, unaweza ukamuempower. Ukishamuempower na yeye bado muandikishe, sijui ana uwezo kushona sijui nguo, sijui ni mshoni, nini mshonaji mzuri, sijui anaweza kufanya kitu gani, sijui ana sijui magari anatengeneza, whatever the case, muempower, lakini ile hela ikae kwenye mkakati, inarudi vipi ili na maisha mengine yaendelee. Maisha yale yatabaki kwenye mstari kama mwanaume kweli anakupenda. Lakini kama alikuwa anakutumia, hata ikisemekana kwamba ameondoka, kuliko mapenzi na pesa vikuathiri, bora pesa mapenzi ya kuathiri, lakini ubaki na pesa. Yaani kuliko vitu viwili vikuathiri, bora uathirike kiswala la kimapenzi, utatafuta mwingine, kwa sababu hisia hazichoshi bwana. Leo unagombana na huyu, kesho tena utarudia tena. Kwa ni bora hisia ziwe zimeumizwa, lakini sio aondoke na hisia zako na then bado akuumize kiswala la pesa. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana mwanamke, sijui mtoto wa kike. That's the point for today.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0717 54 30 83 au 0693 91 14 57. Ukiwa na shida ya ushauri, kuna kitu kinakuchanganya kichwani, usisite kutupigia, tupo kwa ajili yako.